17 hii hapa episodi na tupo na Shamba la Bibi kama kawaida, muuzaji movie zote. Ukitaka maendelezo mapema kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, yani kila siku unapata ile madiji yote wakali pamoja pia na single movie. Lakini pia ni muuzaji wa simu za ukweli, makava ya simu, usisahau pia na screen protector. Kompyuta za ukweli, laptop na disk pia unapata pop flash za ukweli na memory card. Vitu vyake ni uji kabisa, bidhaa zake ni zile za ukweli sana. Namba za simu ni hizo hapo, ukiwa pande za Iringa bwana unamtafuta.
मैं गवाह
Alafu kwanza ofisi zipo nane, ofisi zipo nane sehemu mbalimbali
बदले में मैं जो खुदा खुद भी दे जन्नते सच कहूँ छोड़।
kwa hapo Iringa. Anazidi kuwakilisha. Ofisi ya kwanza inapatikana Mlandege, ofisi ya pili inapatikana Kidabaga, na ya tatu inapatikana Idete, ya nne inapatikana Kisanga, ya tano ipo Boma la Ng'ombe. Unampata pia na kule Luganga, bila kusahau pia na Kilolo, pamoja pia na Mwatasi pia anapatikana mtaalamu hapa ambaye anaitwa Shamba la Bibi ama SLB.
SLB 3D Entertainment.
Na hapa sasa moja kwa moja katika episodi ya yes, episodi ya 17. 17. Na hapa tunakwambia together strong, yani pamoja imara sana tu. Hii hapa tena sasa katika 17. Haya bana, bravo bravo. Sasa hawa tayari bana wameshelewa kinyama, yani mapema sana tu walikata moto namna hiyo. Sasa tuje katika upande wa pili, mwamba huyu hapa anapasha pa anacheza golf, yeye anaitwa Junho.
앉아서 같이 한잔 하자니까.
Mkaa hapa basi kunywa na sisi na wewe.
죄송합니다.
Huyu ni mhudumu analazimishwa na wateja kwamba akae nao anywe nao.
하다.
Kunywa tu kidogo bana, binti hataki.
아, 그거 참 뻑뻑하게 굴지 말고 좀.
Anasema samani. Anasema chokorofu wako. Kaa hapo nimekwambia. Da. Umeangusha mpaka kikombe chenye cha plastiki na bahati sio cha glasi kikapasuka. Wale wateja ni kama waliondoka kwa hasira. Mtaalamu ameketi hapa na alishuhudia ile vurugu ambayo ilikuwa limetokea hapa. Basi binti akachukua tishu kufutafuta. Mwamba aliokota kikombe hicho, binti alishukuru. Lakini anashtuka anamfahamu mwamba huyu.
준호?
Juno ni wewe? Jamaa pia anamjua binti.
너 맞지?
Lei Juno, si wewe? Lei Juno eh?
아닙니다.
Muda mrefu tujaonana.
아가씨,
Bibie. Mwamba alishaka kumuona binti kwanza katika mazingira.
많이 기다렸지?
Samahani nimekufanya umesubiri sana.
너 너?
Akaambia hapana. Vipi unaendeleaje na hali?
너 성공했단 소식.
Alafu pia nimesikia kwamba sasa hivi tumefanikiwa.
소하게 식당을 하나 운영하고 있어.
Anasema nipo na mgawa tu fulani hivi.
헌데 어찌
Lakini vipi kuhusu wewe? Nini ambacho tunafanya hapa?
나?
Hapa mimi nafanya kazi.
거지 뭐.
Hapa mimi ni kibarua tu.
아가씨께서
Kwamba wewe ni kibarua?
야, 아가씨는 무슨.
Anasema tena basi na hiyo mambo ya kuniita gashi. Mimi niliondoka kule kijijini muda mrefu sana.
됐어. 돈 벌려고 하지.
Niko hapa najaribu kutengeneza pesa.
너도 알다시피 내가 할 줄 아는 게 별로.
Kama unavyojua mimi sina ujuzi sana.
암튼 성공해서
Na hata hivyo nimefurahi kwamba umekuwa mtu uliyefanikiwa sasa.
혹시 필요하면
Labda pia kama utahitaji kibarua kwenye kazi yako nitafute basi.
부리던 종의
Kama unataka uwe mtumishi wa mtumishi wako wa zamani. So mimi nilikuwa ni mtumishi kwenye familia yenu.
너도 아까 봤잖아.
Anasema usilione kazi ilivyokuwa ngumu.
여기도 힘드네.
Kwamba sio rahisi kuwa hapa, wateja wanakera. Basi binti akajiongeza akachukua tishu akamwandikia mwamba namba zake za simu. Kwamba mtafute kama ikiwezekana. Akamwambia tafadhali hizo namba zangu za simu.
약 줘?
Basi unipigie kama ukihitaji kibarua. Sawa eh? Nitafute tafadhali. Sasa huyu binti hapo ni dada yake na nani? Dada yake na yule bwana ambaye anaitwa yule ambaye anaitwa Inbook. Yeye alisema kwamba ana kazi, lakini cha ajabu kumbe ana kazi, lakini sasa ni kibarua. Kibarua pia bado ni kazi. Anyway. Sasa mwamba baadaye amekuja maskani. Unajua jamaa aliondoka kule kijijini na mamake bado yupo kule kijijini na mamake ni mfanyakazi kwenye ile familia.
Naye aliondokaga baada ya kwamba kuna kosa ambalo alikuwa amefanya, alikuwa ni mzembe. Mzee akamfukuza, ni babu. Sasa babu ni boko. Kwanza amekuwa ni mtu ambaye ana hasira sana na kile kijiji. Kule hapa pendi. Licha kwamba wanaenda kununua vyakula, viungo, mboga na nini, sababu ana hoteli yeye. Kwa hiyo vitu vingi vya kupikia wanaenda kuchukua kule kijijini, kwamba anaenda kule kununua.
혹시
Anakumbuka binti alivyomwambia kwamba kama ukihitaji kibarua basi tafadhali nitafute mimi, na hata namba za simu aliandika kabisa hizo hapo kwenye tishu.
하면
Anakumbuka kilichotokea. Binti ndo ambaye alikuwa chanzo cha kufukuzwa kule kijijini. Siku moja alienda kutembea naye, alikuwa ameenda kutembea na binti kuzurura. Ghafla binti huko akawa amezidiwa. Alivyoletwa nyumbani, binti lake kwamba sana. Mzee akamgombeza kama ni vipi? Umemfanya mtoto kama yule kuumwa, umeenda kumtembeza huko, halafu pia umemtongoza na mjukuu wangu. Da.
주제에 귀한 아가씨를 꼬여냈겠습니까?
Anasema hapa ni mtumishi.
아가씨께서
Ningewezaje kumtongoza mjukuu wako?
빡하신
Kwani mjukuu wako anajua mimi ni nani? Da. Mama aliingilia kati, alimwambia mwana msamaha kwamba samahani, msame mwanangu. Huyu mama mpaka leo yupo kwenye familia, yeye hajaondokaga. Lakini mwanae kwamba aliondoka. Kwa hiyo ana hasira sana. Alitupa tishu hiyo yenye namba za simu za binti. Anasema alikuwa atakiwa baki kule kule kwenye familia yao ya kitajiri. Kwamba ameshangaa binti amekuja huku mjini anahangaika. Sasa mwangalie binti hapa. Yeye alimwambia ndugu yake kwamba ana kazi. Basi aliingia kwenye gari na alipiga simu kwa Detective Park. Askari Park.
선배님, 믹질이 올지는 입니다.
Ndiyo mheshimiwa, tayari nimeshaweka mtego. Nabidi tusubirie kama basi atajaa ama kama ataingia mtegoni.
다시 한번 성산마을 경찰이 저랑 비밀로
Pia naomba nikwambie ukweli kwamba usimwambie bwana mdogo kwamba mimi hapa ni mpelelezi wa siri. Sawa? Akaambia usijali, sitomwambia ndugu yako. Kwa binti bana ni mpelelezi na pale alikuwa ameenda pale kwa mission maalum kwenda kuweka mtego kwa yule bwana ambaye anaitwa Junho. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Junho anafuatiliwa na polisi na binti hapa ni polisi ambaye ni mpelelezi. Patamu hapo. Na hata dogo ajui. Anyway, tuje huku kijijini. Yule mwanamke alishasema kwamba huyu mzee kila siku usiku basi huwa anatoka kisirisiri. Na alishamjulisha mpaka Yunbok. Na Yunbok anahitaji kujua kama kwa nini mtu yapo anatoka usiku. Anapokuwa anatoka huwa nini ambacho anaenda kufanya. Ni mtu ambaye kapatwa hifadhi. Unaona? Kwa mama alipata kazi kumwangalia mtu yapo. Mama huyu hapo. Huyu mama ambaye sasa ndo mama yake na Junho ambaye kipindi kile alimwambia msimamo mwanae licha kwamba mwanae aliondokaga. Anyway, sasa jamaa anasema,
생겨가지고.
mwanamke anasema kwanza mtu hapa sura yake inatisha sana. Sura yake inaogopesha. Yaani kuna kanana tu fulani.
여주택은 여기.
Hata kwa sio mtu mwema. Akaambia baki hapa.
도련님, 조심하세요.
Sasa bosi mdogo kuwa makini. Jamaa anamfuatilia namna hiyo. Bwana. Kwamba mzee kila siku usiku anatoka. Na ndio ambaye alimleta mzee hapa. Na alimwambia yule mwanamke muangalie. Kwa hiyo mama amekuwa akiripoti kama mtu hapa muelewi kwamba huwa anatoka na nini. Sasa kweli ametoka, basi kama ametoka nje kabisa ni usiku. Fika hapa kwenye sehemu hii.
오늘은
Alijiongelesha akisema kwamba mwisho kabisa basi leo nakumaliza. Leo nakumaliza. Sasa naongea na nani ifahamiki. Basi akachukua mnyundo huo na kuambia akachukua nyundo.
멈춰라!
We msubiri, acha. Sasa amekamatika. Kama na lake bali itafahamika. Kama na jema pia litafahamika.
방에 붙어
Nini ambacho tunafahamu hapa ndugu? Anasema nilikwambia kwamba ukae chumbani kwako, kwamba usio unatoka ovyo. Nini ambacho tunafanya hapa? Anasema ni kwamba sasa hapa pia kuna kitu ambacho kimefunikiwa. Nini hicho ambacho kimefunikia hapo? Mzee hataki kusema.
Tafadhali. Mwamba ikabidi angalie.
그러지 마요.
Usifanye hivyo bana dogo. Alikifunua namna hiyo. Sasa shangaa ni stuli sio stuli, meza sio meza, yani haieleweki. Kitu gani?
이것이 무엇이오?
Hii nini nakwambia? Sasa ndo mzee anamuelezea kwamba amekuwa akitengeneza meza kwa ajili ya yule mwanamke, kwamba anataka amfanyie yule mwanamke surprise.
만들었다.
Kwamba amekuwa akitengeneza hii hapa, anasema ndio. Kwamba kumbe amekuwa akifanya ufundi wa kisirisiri. Unaona eh?
이게 밥
Anasema kwa sababu sina cha kufanya na yule mwanamke ananijali kila siku, ananipikia, ananiletea chakula, lakini mara nyingi vitu vyake basi huwa anabeba kichwani, yani mizigo anabeba kichwani.
보다.
Kwa hiyo nilikuwa nasema nimtengenezee kijimeza cha kishikaji ambacho anakitumia, kwamba meza ambayo ina matairi ambayo atakuwa akiitumia kufanyia shughuli zake za hapa na pale. Kwa hiyo tafadhali tunza siri mpaka pale basi meza hii itakapokamilika. Itakuwa ni meza kishikaji, meza ambayo ni simple anyway. Binti leo tena amekuja na shangaa zile bia hazipo, bia ambazo huwa anazipenda kweli kweli, bia ambayo inaitwa liquor. Hiyo bia haipo.
아니, 사장님. 어? 어?
Fika hapo Gabriel.
만났네요?
Na tumekutana tena.
아이고,
Huyu amezichukua bia tena zipo sita.
분들끼리.
Anasema nyote mnapenda bia aina moja. Sasa binti anamkuta huyu hapa ambaye ni dada yake na Yunbok. Yeye kwa haraka haraka bado mpaka sasa hajui kwamba huyu hapa ni nani kwa Yunbok. Na binti huyu hapa yeye ni undercover.
지난 대로 인사를 못했네요.
Yeye ni mpelelezi wa siri. Anasema samahani kwa kuwa mara mwisho sikujitambulisha vizuri bana.
저 윤복이 누나 신이복이에요.
Mimi hapa ni dada yake na Yunbok, naitwa Shin Ibuk.
누나요?
Wewe ni dada?
회석인 존.
Dada yake wa damu?
그쵸?
Anasema ndio.
였죠?
Dada yake wa damu. Mimi ni dada yake kabisa, dada yake mkubwa ni.
방금 심장의 통증.
Binti anasema ghafla tu maumivu ya moyo wangu yamepotea kabisa, yameisha. Na kama binti akafurahi, ameona yote nje nje.
나 윤복이 누나를 몰라보고.
Anasema la. Mimi hata sikujua kama wewe ni dada yake eti. Samahani tafadhali nisamee.
혹시 맥주 드실 거면 같이
Labda ungependa kujumuika na mimi kwenye kunywa bia. Kwamba akapate bia. Sasa binti anamwambia kwamba mimi nilizana kwamba hapo ni ex wake. Ex?
윤복이가 하도 사연이
Anasema kuna namna tu fulani hivi alikuwa anakuangalia ni.
맞죠.
Kwa hiyo nikazana kwamba hapo labda ni demu wake wa zamani. Kumbe ilikuwa ni tofauti bana. Sikutegemea.
괜찮아요.
Anasema ni sawa tu usijali.
근데 홍도 씨 나이가 어떻게 돼요?
Lakini wewe una miaka mingapi?
저 30이요.
Na miaka 30.
저랑 동갑이네요?
Una umri sawa na kwangu.
나이도 갑이고
Tuna umri sawa na tunapenda bia aina moja.
짜장
Hebu nikuulize maswali kati ya Jang pamoja na Jambong unapenda ipi?
셋.
1 2 3 jibu. Anasema Jang. Ewa.
그럼 즉 부먹 찍먹. 하나 둘.
Kana namuuliza tu maswali na nini?
흔치 않은데? 그럼 마지막으로 냉면. 물냉 비냉. 하나 둘 셋. 물냉! 이 취향도 똑같다고? 이 정도면 우리 데스티니?
Naweza kusema kwamba hii ni kama hatima. Tunaweza kama marafiki kwamba sawa. Mafurahi sana kukutana nawe. Cheers, cheers. Bwana. Haya. Sio mbaya sana.
그래서 윤복이랑 같이 나온 거야?
Kwa hiyo uliondoka kule kijijini na mdogo wako?
그래서 윤복
Anasema hapana, mimi nilimwacha na kuondokaga. Nenda basi kuishi nje huko kwa sababu fulani.
지금 나한테 화가.
Lakini kwa sasa na hasira na mimi kwa sababu nilimwacha, nisi kama vile nilimtelekeza makusudi. Kaambia la.
근데 홍도 너 윤복이한테 관심이 많다?
Ila ona mpenda yule.
아니, 나는
Anasema hapana, kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi wangu wa karibu sana kipindi hicho.
윤복이도 널 많이.
Anasema inaonekana Yunbok ni mtu ambaye anakutegemea sana.
복이가?
Yaani wewe unampatia sana company. Na Yunbok kwamba ananitegemea mie kivipi? Basi binti anamhadithia kwamba licha kwamba aliondoka nyumbani lakini pia alikuwa akimfuatilia ndugu yake.
나 사실 가끔
Anasema kule ni kwamba mara moja moja nilikuwa naenda kumtembelea japo ilikuwa ni kisirisiri. Kipindi hicho jamaa bado alikuwa akisoma na bado alikuwa ipo chini ya binti, binti alikuwa ni mwalimu wake. Kwa hiyo ndugu mtu alikuwa akimfuatilia mdogo wake na alikuwa anaona mara kadhaa namna ambavyo basi ndugu yake alivyokuwa yupo kinyonge na alikuwa anafahamu tabia za ndugu yake, na hata mara nyingi ndugu yake alikuwa anaonekana ni mshamba kwenye macho ya wengine, lakini kwa binti kwake ilikuwa tofauti. Aliamua kumchukulia jamaa tofauti na wengine kwa sababu wengine walikuwa wakimuona mtu hapa ni mshamba.
아, 결혼 축하해. 맛있는 거 사줄게. 뭐 먹고 싶어?
볼 때마다 늘 같은 얼굴이라 마음이 아팠는데.
Anasema kila wakati basi alikuwa anaweka sura moja, alikuwa basi ananuna kweli, alikuwa ananumiza sana.
자,
Lakini baadaye alikuja kushangaa sana.
네 옆에서만은 달라.
Anasema lakini alikuwa tofauti mara ambapo alikuwa na wewe. Yaani kila mara alikuwa na wewe basi ni kwamba alikuwa na uso tofauti. Anasema japo kidogo mbele yako
슬퍼 보이지가 않더라.
alikuwa aonekane kama vile ni mtu mwenye huzuni.
정말? 응?
Kweli? Anasema ndio.
앞으로도 내 동생 잘 부탁해.
Tafadhali muangalie ndugu yangu kwa sasa hivi mjali.
또 속은 따뜻한 애라.
Anaweza akawa anaonekana mkali kinje nje na nini, lakini kindani ni mtu poa sana. Binti alisema sawa.
짠. 짠.
Cheers. Wakati mwamba anakatiza, amerudi sasa kutoka kule kijijini, kafika town. Hapa anakuta watu wanakula ice cream.
어찌 이리
Anakumbuka mara mwisho binti hapo alikuwa amemnunulia.
단짠 단짠 몰라? 짠 거 다음엔 단 게 땡기는 게 국룰이야.
Wanasema kwenye maisha basi ni kama mtu anavyotumia chumvi alafu baadaye kutumia sukari. Yaani kwenye maisha kuna jema, kuna baya, ama kuna wakati wa furaha na wakati pia huzuni. Ila binti alitumia kama mfano wa kwamba kuna wakati mtu anatumia chumvi na kuna wakati mtu pia anatumia sukari.
왜?
So ladha mbili tofauti, licha kwamba zote zina sababu kwenye maisha. Unaona eh?
거기 누나인 게 이렇게
Sasa binti baadaye amerudi na kuambia, anajichekelea tu, haamini
심장도 더 이상 아플
kwamba kumbe yule alikuwa ni dada wa Boko. Yeye alijiwazia tu mwenyewe. Sema lakini
설마 윤복이를?
sasa binti kafurahi sana. Sema kama nampenda yule mtu, nampenda. Da. Ghafla binti akaona ngoja. Sasa mwamba akanunua zawadi, sijui ni ice cream. Amekuja hapo kwenye mlango wa binti. Bidi agonge. Ghafla kapigwa kitu, binti kuja kufunga mlango, kamgonga, Jamaa kapigiza. Che, mkata moto. Bwana. Sasa moyo unamdunda kweli kweli mtoto kike huyu hapa. Kuna namna fulani tu. Alo.
심장이 또
Anasema moyo wangu tena. Bwana. Binti anampenda mtu huyu hapa. Anasema kamba, anasema kama nampenda umshikaji. Ndio ni kweli anampenda mshikaji. Labda tu amechelewa kujua, lakini matendo yake alikuwa anaonyesha kabisa kama anampenda mtu huyu hapa. Bwana. Wanaita thubutu kunipenda ama Bush Boy au Death Love Me. Episode ya 18 inafuata hapa, ni 17 ambayo inaishia hapa. Tupo sambamba, tupo pamoja sana. Na hapa anasema tu pamoja, pamoja imara sana. Together strong.
그래서 그 사람
Bwana. Yes.
가짜로
Hii hapa ambayo inafuatia katika 18.
만들었다며 비싸게 팔고 있는 제품들이 알고 보니 외국산? 이게 말이나 됩니까? 억울하고 빡통해 죽겠습니다. 어찌된 일이란 말인가?
이거 아무래도 누군가 의도적으로 저지른 일 같은데.
윤복아, 항상 고마워. 네가 있어. 얼마나 든든한지 몰라.